السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu wa Kiislam, mchango wetu wa mwisho kwa siku ambayo ya siku ya Alhamis kwa ajili ya mayatima ulikuwa ni 130,000. Inshallah tujihimu. Haya ndio mambo ya kheri aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yashba'u mu'minun min khairin hatta yakuna muntahahu aljanna, mtu mwenye imani ya kweli hashibi kheri mpaka hakikishe kuwa ameingia peponi. Allah atujalie katika hao. Nikupeni faida moja, ilikuwa inanipitikia ile aya ya 40 ya Surat Ibrahim na aya ya 41 ili kuonesha zile neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingi sisi binadamu huwa tunaona mtu kupewa neema ni kupewa mali tu, lakini neema mtu ni kupewa utiifu na kusimamia mambo ya kheri na kuwa mstari wa mbele katika mambo aliyofaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah jalla jalaluhu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumu alhisab. Katika dua ambazo Nabii Ibrahim akiomba, basi alikuwa akiomba dua hii, rabbi ij'alni muqima salah wa min dhurriyyati, ya Rabbi nijalie mimi ni mwenye kusimamisha sala inavyotakiwa na kizazi changu. Kwa hiyo mtu ukijiona kuwa wewe sala tano hazikupiti kwa wakati na unahakikisha unaingia msikitini kabla ya hata kuhimiwa sala na ukawa unadumu kwenye hali hiyo na unajitahidi kusimamia khushuu katika sala yako, na vile vile unajitahidi kuwa matendo yako yawe ni matendo ambayo yanaambatana na ile sala, kuwa sala inakuamrisha mema na inakukataza maovu. Ukipata hiyo ujue wewe umepata neema kubwa sana, wallahi neema kubwa sana. Wanazuoni wanasema wazi kabisa, mtu kupewa taufiki ukawa unasimamia mambo ya kheri kama hayo, hasa hasa hii nguzo ya sala na mambo mengine, wallahi ni neema kubwa. Yaani ukiiona neema kama hiyo kila wakati, basi wewe uzidi kuomba dua. Huyu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, Khalilur Rahman, ni kipenzi cha Allah jalla jalal, ni mtume na yeye bado anaomba dua, rabbi ja'alni muqima salah, anasimamisha sala huyu. Huyu ni mtume katika mitume mitukufu kabisa, ni Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam miongoni mwao. Nabii Ibrahim anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi nijalie mimi niwe ninasimamisha sala. Sasa mtume na anasimamisha sala na anaomba kuwa Mwenyezi Mungu amjalie kuwa anasimamisha sala. Ujue kama kusimamisha sala ni neema kubwa sana, usiombe kuja kuikosa wakati wote. Ndio maana tunasoma wakati mwingine au tunasikia au tunahadithiwa au tunashuhudia baadhi ya watu waliokuwa Mwenyezi Mungu amewapa uoni wa mbali na ucha Mungu. Mtu akikaa akifikiria hivi, ya Rabbi, nitaendelea kudumu na sala mpaka itanikuta husnul khatima, wallahi machozi mtu yanamtoka kwa kumuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, usije ukaninyima kheri hii nikawa mimi si miongoni mwa wale waliokuwa wanasimamisha sala. Kwa hiyo ukijiona kuwa wewe ndio ile hadithi inayosema idha raaitum ar-rajula ya'tadu al-masajida fashhadu lahu bil iman, au kama qala alayhi salatu wassalam, mkimwona mtu anajitahidi katika kushuhudia misikiti nyakati zote, basi shuhudieni kwa ni iman. Allah atujalie katika hao. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, tuione kuwa hii ni neema. Rabbi ja'alni muqima salati, usisahau kuwaombea na wanao na kizazi chako, wa min dhurriyyati rabbana wataqabbal dua, ya Rabbi takabalie dua. Na hapa ni kuonesha umuhimu wa kuomba hii dua na umuhimu wa dua hasa, kuwa wewe unaomba dua kila wakati, kila wakati, kila wakati. Wewe omba tu dua, omba tu dua kila wakati. Ukizitaka nyakati ambazo wewe unatakabaliwa dua zaidi, basi nenda kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ayu duain asma, ni dua gani inasikikwa zaidi na kuitikwa? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi jawfi al-akhir min al-layl, ni ile dua inayoombwa katika usiku wa mwisho kabisa, nyakati za mwisho wa usiku, kuanzia saa 8:30 kwenda 9 huko kuelekea mpaka alfajiri. Na ndio maana wakasifiwa walmustaghfirina bil ashar, wale ambao wanaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyakati kama hizo. Ukibahatika kushtuka katika nyakati kama hizo, na wewe unajitahidi hasa kufanya hivyo kuanzia saa 9:30 10, basi uswali. Ukimaliza wewe vuta nyuradi, useme astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi.
Na hapa mbele ikaendelea dua ambayo ya kuomba istighfar. Nabii Ibrahim anatufundisha rabbana ighfir li waliwalidayya walilmu'minina yauma yaqumu alhisab, ya Rabbi nisamehe mimi, ya Rabbana, e Mola wetu mlezi nisamehe mimi, waliwalidayya, na wazazi wangu wawili, walilmu'minina, na waumini wote, ya Rab, yauma yaqumu alhisab, siku ambayo itasimama hesabu mbele yako. Allah aturehemu, atupe himma kuyakimbilia hayo na kuona hizo ni neema na kuzikimbilia na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah Jalla Jalalu amesema la in shakartum la azidannakum, kinishukuru nitazidisha. Allah atujalie waje wenye kushukuru na atuzidishie kheri juu ya kheri, atujalie wenye kukimbilia sadaka kama hizi za mayatima, kuwasaidia wanyonge na kuwatoa katika huzuni, kuwaingiza katika furaha na faraja. Innahu ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di muayyadan ma'suma wa la taj'al fina shaqiyan wala madhluman wala mahruman ya rabbal alamin. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wal afu minkum.